Thank you for staying with us. Now, residents of Manyasa village in Tongaren area, Bungoma County, are baying for the blood of a man who allegedly defiled 8 minors and transmitting sexually transmitted infections to 4 of the girls, with another reported to be suffering from fistula. The 60-year-old man is accused of defiling girls aged between 8 to 12 years old. Shadrack Miti has that story.
It is mid-morning at Manyasa village, Tongaren area, Bungoma County. Children are playing, perhaps oblivious of the fears and anger in the hearts of their parents. Maybe the number of these children playing will be bigger, but about 8 of them are not here after they were reportedly defiled by a man well known to them and very popular in this village.
Nikapigiwa simu na askari kwamba unahitajika polisi. Mimi sasa nikashindwa polisi naenda nini? Askari akakuja kunichukua. Nilipofika police station nikakuta kuna watoto kwa police station. Kauliza nini? Akaniambia hawa watoto wanashiriki ngono na mtu anaitwa Ainea.
Manyasa village is not connected to power except for this home that belongs to the suspect, which has solar panels mounted. Neighbors rely on this homestead to charge their mobile phones. But as their daughters bring mobile phones for charging, the owner of the home, 60-year-old Ernest Mulama, takes advantage of the situation to defile them.
Sasa wakati watoto wanapeleka huko, watoto walituambia ya kwamba huyu mzee huwa anawafuruta akienda kulala nao. Sasa anawaambia ya kwamba ukitoka tu nje na uambie wazazi wako ama uambie mtu yeyote, tutakuchapa. Anawaambia nitawachapa ama nitawaua.
Tales of defilement in the hands of a man entrusted by the community to power the neighbors' mobile phones, taking advantage of the much trust accorded to him by both parents and minors, have dominated this village. And the bait was not just through charging of mobile phones, even cash was involved, with girls being promised or given as little as 50 shillings. And with that, the girls innocently traded their innocence on the cheap.
Watoto wanatumwa na wazazi wao wapeleke hizo simu kwa huyo mwanaume ili aweze kucharge. Watoto wakifika huko, haswa hawa wasichana, anawapembeleza na shilingi 50, hizi mandazi, keki, halafu anawabaka.
Kitendo yenye huyo mzee alifanya hakijafurahisha. Haki akirudi tu saa hii, wamama ndio watamchoma, sio wanaume.
The chief suspect, Ernest Mulama, was arrested in April last year, arraigned in court and later released on bond. 4 of the victims are said to be infected with sexually transmitted infections, with another suffering from fistula.
Yes, ilikuwa positive. Mtoto nikapeleka mtoto kwa daktari, daktari akapima mtoto, mtoto akapatikana na ugonjwa. Akapatikana na ugonjwa karibu wa aina 4, na daktari akani advise niende mpaka shule, mwalimu, head teacher anipe barua, nikaenda akaniandikia barua, ndipo sasa nikaenda mpaka police station, Kapchonge police station.
Tungekuwa kama ana ugonjwa, ameharibu watoto tu, lakini hana ugonjwa, ingekuwa tufanye namna gani kama jirani? Lakini sasa tukiritisha hii area hii, utaona hiyo mwenendo tena inaendelea. Sisi saa hii tumeamua wezi tunachoma. Mtu kama huyo tunachoma.
Meanwhile, this homestead is almost deserted. It belongs to the suspect. He reportedly hardly comes around except late in the night. Neighbors are baying for his blood. It is in this house that the suspect is said to have defiled the said girls whenever they came either to collect money or to charge their parents' mobile phones. But his perceived generosity was put to question when he gave one of the girls 1,700 shillings to pay on behalf of the others for a project that was ongoing in the church.
Nikaenda, alafu vile nilienda huko nikalala naye, alafu nikaenda akanipatia pesa, nikakuja nyumbani, nikaenda kanisani. Vile nilienda kanisani tukakutana na Abigail, nikalipia Abigail skirt, nikalipia na Dibora shilingi 100, alafu vile nilimaliza, alafu pesa zingine Abigail akachukua.
Tukaona kumbe huyu mtoto alikuwa anaendanga hapo. Alikuwa anatokanga saa 11 au saa 10 ya usiku kwenda shule. Tunajua hii shule iko sehemu ya Lungai na hii mtu mwenye anadhulumu watoto ako sehemu ya juu. Sasa mtoto Nafikiri ameenda ng'ambo, kumbe anapindukia tu hapa, anaingia hapo, anamfanyia shughuli, kumaliza saa 1 ndio mtoto anaenda shule.
Nimeachana na mama, niko na miaka 16 bila mama, lakini niko na wanawake warembo iko. Hata nikitoa shilingi, hata si ati niende ati nitoe pesa, kuna warembo wale wasito. Kwa nini niende kwa mtoto kama huyu? Atanipa nini? Changa huko kani mtoto, mimi nataka mtu msito. Kwa nini yeye anaenda kwa watoto asiende kwa watu wakubwa kama sisi?
As the hearing date for defilement case against Ernest Mulama nears, parents remain hopeful that justice to their daughters will be served. Shadrack.